Naam, nikukaribisha niseme asante tena mpenzi mtazamaji wa Alobo Vibes TV ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mashariki mwake katika mji wa Baraka ambako kuna maandalizi ya uchaguzi wa kuchagua kiongozi ambaye atakayesimamia wasanii wa hapa mjini Baraka na kando kando mwake ambao ni Baraka Flavor. Leo hii kuko maandalizi ya kufanya election ya wagombea wa kuwa viongozi na kusimamia viongozi wa wasanii hapa kwetu mjini Baraka, akiwemo Leji Ali Elakano nambari 1 ambaye amegombea kuweza kusimamia kundi la vijana la wasanii hapa kwetu mjini Baraka kwa ajili ya kuinua vipaji vyao na kuwaendeleza mbele katika mipango kazi yao ya usanii hapa kwetu. Na wa pili anaitwa Smalto Babas ambaye naye ni mgombea wa pili ambaye naye anatamani kuweza kusimamia vijana wasanii kuweza kuwainua vipaji vyao. Huyu huku akisema nitafanya hiki, huyu mwingine huku akisema nitafanya hiki. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, utakaa chonjo. Basi tuko leo na Conference de Presse ambayo imeandaliwa na kijana Leji Ali Elakano katika siku ya leo. Kuna yale ya mengi ambayo atakayokwenda kuiongea na kuaidia wale wasanii ambao watakao muunga mkono katika siku ya uchaguzi itakapofanyika tarehe 13 za mwezi wa 6 mwaka wa 2026 ambayo itafanyika hapa mjini Baraka. Kwa hiyo kuna yale mengi ambayo atakwenda kuiongea na kuweza kuelezea vijana kipi ambacho kinatakiwa kufanya ili wapate kumchagua na kile ambacho amewaandalia iwepo kama atapita na kufanya maendeleo na msisimuko na kuchipua kipaji cha vijana wa hapa mjini Baraka. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, upate kukaa chonjo uende kusikia kila ambacho atakwenda kukisema katika siku ya leo. Mimi ni mtangazaji wako naitwa Jacob Daniel Pascal, naye kutangazia ndani ya Alobo Vibes TV.
Jambo ndugu wa journaliste, na karibu sana kwa ujio wenu. Kwa majina naitwa Leji Ali Elakano, mie ndiye manager wa Fizi Competition. Tunakuja hapa ili tuongee kuhusu uchaguzi wa Baraka Flavor, na kwa ile uchaguzi niko aussi candidat numéro 1. Avant ya kuaborder vif du sujet, nitapresente kamati yangu kwa sababu sikukuja mie peke. Nitaanza kwanza kwa vice president PJ, huyu njo vice president mu komite yetu ya presidence. Tuko na dada mwenye ko charge na finance anaitwa Jili. Tuko pia na conseiller wetu anaitwa Altes hapa. Tuko na aussi des personnes benye biko charge na suivi. Tuko Jasa charge na suivi e Irenge hapo hivi, na kuna wawili watatu wenye wako absent hapa, balipata ma contrainte fulani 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 yenye ilibampeshi basifike leo hapa. Naweza sema nashukuru sana kupata hii opportunité parce que ni kitu kenye normalement mu campagne kila candidat wote anakuwa toujours na ile obligation ya kufanya conférence de presse. Nawaza naalika mamedia mingi, nilifanya ile kwa sababu kitu kisikike. Tuko na maplan d'action zetu na plan d'action zetu ziko beaucoup visé sur le plan ya kutafuta kuinua na kusisimua sanaa yetu ya Fizi. Na ingine aspect ya pili iko basé sur le plan yenye iko beaucoup plus administration, parce que hatuzitafuta kusisimua na kuinua kama sur le plan administratif vitu havyavipanga vizuri. Nataongelea kidogo ya parcours yenye nilifanya mu periode ya campagne na toujours periode ya campagne ngali nilifanya jitihada yangu yote nikaonana na les jeunes leaders honorable Misanga. Niliongea na Misanga toujours sur le plan pas seulement ya campagne, sur le plan toujours ya kutafuta kuinua na kusisimua sanaa yetu ya Fizi. Nikampresente malalamiko ya sanaa yetu, nikamuonesha kama kwa sasa hivi sanaa yetu iko chini, na yeye ni parmi plan ni parmi mtu mwenye anaweza saidia de façon que plan yetu ya kuinua na kusisimua sanaa yetu ya Fizi ifikie malengo, parce que ni mtu déjà mwenye ashaka saidia bastare bakubwa pale Uvira, notamment Belami Muka na bangine. Nikasema non, il est grand temps na sie akuje atusaidie. Ndio nikamwambia ile doléance, akaniambia kama atakuwa anasaidia kadri na uwezo ile awards yenye nilimpatia comme doléance na ile macompétition niliongea vingi tu na ile compétition, akasema atakuwa anajitolea pour que akuwe na bifanya. Nikaonana aussi na meya wa jiji, kuko malalamiko yenye ilikuwa posté na mamédia zetu za hapa Baraka, na ile malalamiko nilijuger que c'est très utile tu niende plaider ile auprès ya maire de la ville. Et pale pale na jouer rôle sa vile ya député, mais je ne suis pas un député. Nikaenda auprès ya maire de la ville, malalamiko toujours ilikuwa ya kusema maire de la ville atusaidie kulingana na cadre na uwezo wake kukuwa nafanyika ile maawards ma compétition hapa kwetu Baraka. Je comprends hiyo aspect yenye iko psychologique par rapport na besoin ya ba star, parce que ile awards compétition na wengine biko na avantage kubwa sana sana yenye hapo mbele nawaza nitabigusia. Meya wa jiji na akapromettre kulingana na maresponsabilités zake kama atakuwa anafanya jitihada kusaidia sanaa yetu hapa kwetu Fizi. Mtu wa tatu mwenye nilionana naye alikuwa ni Sebe wa Culture des Arts na Sokoda. Hapo ningine watu veni kutana navo toujours dans le cadre ya kuongea kusanaa yetu ya Fizi. Culture ya art ni bureau yenye honnêtement inakuwa nasumbua sana wa star dans le cadre ya kutafuta document yenye taba permettre bafanye ile kazi yenye bako napenda bafanye. Kuko document za $50. Mie kwanza hapa niko exemple typique. Avant ya kufanyisha Fizi compétition nilipa ile affaire ya $50, kitu kenye kiko quelque part kinaweza décevoir. Tuko chini sana kukote sana, et puis wakuu viongozi aone vile vyote, mais bana kuwa toujours décisive dans le cadre ya kutafuta tulipe taxe yenye iko juu. Donc ni kitu kenye normalement mkuu wote kiongozi anapaswa intervenir. Nikaongea naye dans le cadre ya kutafuta kufanya ma allègement fiscaux. Ma allègement fiscaux, c'est-à-dire kama kulikuwa ile nani pour que tupate ile permis tunalipa affaire ya $20, $30, tuko nazipata hata kwa bei nafuu, hata mkadiri ya $10. Ile naweza saidia wastaa wetu kulingana na management yetu ingali chini. Niliongea na honorable Msenyibwa Apele Janvier, jeune machachari, anafanya vitu yake pale vizuri pale Kinshasa. Nawaza parmi ba jeune bana reconnaître ile kitu. Ni mtu mimi naadmire sana na ni mtu mwenyewe niko na ile uhakika kama kesho au kesho yake, kulingana na conversation zetu, atasaidia kumakubwa zaidi kuhusu sanaa yetu ya hapa Fizi. Nilimuonesha toujours ma problème zetu konazo, donc problème zetu ziko lié na sanaa yetu ya Fizi, notamment toujours na kusia zaidi kadri ya kuinua na kusisimua. Nilimwambia awards, nikamwambia compétition na zingine aspect zenye nitagusia hapo mbele. Niliongea naye yeye vike ni jeune sasa, comme ni mtu mwenyewe aussi anakuwa na tendance ya kupenda muziki. Alisema nitajitolea kila mwaka nikuwe na toa ile kidogo pour que sanaa yetu ya Fizi toujours iendelee. Banafaa vile wote paske balipata mtu mwenye iko na ile capacité ya kubasogelea. Mtu kama un responsable, kama unaona ile capacité ya marelation, capacité ya kutafuta kusogelea wakuu viongozi, kunakuwa toujours na mahitilafu fulani fulani, parce que sur l'aspect administration, président wa Baraka Flava anapaswa kwa toujours na maappui ziko interne na maappui ziko externe. Kwangu, kulingana na Na kulingana na ile capacité yangu ya raisonnement, kulingana na madéfis zenye ziko hapa, mimi naona benye biko mieux placé kusaidia sanaa yetu hapa Fizi ni ba autorité yetu ku niveau national, provincial, local, biko na ile jitihada au watajidonner pour que wasaidie sanaa yetu. Ça, ce sont les interventions zenye nilifanya. Haiko uniquement parce que kuko campagne, c'est parce que mie kwanza napenda sanaa yetu hapa Fizi nayo iendelee, itoke ku niveau yenye kwako kameme kukue changement, watu wa comprendre kama nono changement iko kusana. Ile ndio kitu kenye sie tunatakia. Aussi nikaongea na Excellence Jean-Jacques Elakano mwenye alikuwa élu député national hapa na actuellement iko vice gouverneur. Niliongea naye sur une question yenye iko purement administrative. Niligusia sana kuhusu ce qu'on appelle statut. Baraka Flava ina statut. Watu washaka tumika plus ya 5 ans, mais ile statut haina, donc haikupata, donc ile chance ile statut kupatikana haikukua. Kuko wakubwa wenye bapo nyuma yangu benye balipataka uniquement permis, donc autorisation, na ile autorisation balipewaka ku mairie. Pour que wapate autorisation, mairie ilibaexige il faut banaenda Bibokoboko bacheze match, il faut baende cheza match pour que wapate hiyo permis. Muna comprendre hiyo dimension? Pour que mupate simple statut ou bien disons autorisation, wana oblige mwende mufanye mcheze match kule fasi kwenye kuko nani, kuko danger, fasi kwenye kuko insécurité, iko précaire, wana exige mwende kule mcheze match pour que mkipata ile autorisation. Na autorisation, ile autorisation ni kitu kenye kiko local, hatuko reconnu sur niveau national, tuko international. Balipata ile kitu. Il est grand temps alors nifanye ile kazi ya kusema Baraka Flava ikuwe na statut yenye iko purement reconnu sur tous les plans, sur tous les niveaux. Je pense que muko ndani comprendre, niko ndani kugusia ma plan d'action zangu. Nishagusia competition awards, nishagusia aussi hii statut, ndio ma plan d'action hizo. Ziko mingi mais hatuwezi détailler zote hapa. Ma détails tuko nazifanya wakati ya campagne mu terrain, na zingine détails tutazifanya sasa tutafanya ce qu'on appelle débat contradictoire avant ma élection. Kitu kikubwa zaidi kenye mimi personnellement niko déterminé kukifanya, napenda beaucoup plus wasanii wanikamate comme un député. Tunajua sisi rôle ya député. Rôle ya député, député anakuwa élu pour que apeleke malalamiko ya waraia ku niveau national. Mais napenda wanikamate aspect ya mie kama nakuwa élu président wa Baraka Flava, nikuwe naenda watetea, natetea sanaa ya Fizi auprès ya ba autorité yetu wenye biko mwa hii Kongo, tukome wengine wenye biko nje. Kukuwa karibu na ba politicien kuko ma avantage zenye tunapaswa tise amo, notamment avantage ya kuwa napelekea kwanza ile malalamiko yetu na wanatusikia, ni avantage. Sai sana kuzingine mamigini ma grande ville sana iko na évoluer, c'est parce que parmi eux bashajua secret ya sana pour que évolue iko fasi gani, na ndio maana napenda baniconsidérer sa vile député, banichagule sa vile député pour que ile malalamiko yabo nianze ipeleka auprès des autorités. Siko politicien, na réitérer hiyo kitu, siko politicien, iko mtu mwenye na comprendre les besoins na wapi napaswa pata solution.
Bon, jambo, mi ni Altes Meloman, ni producer. Justement na mi nda ajouter mu hiyo cadre ya politique, ba artiste yetu sijui biko bana analizia ye sens nani mot politique, mais ce qu'ils ne comprennent pas, c'est que politique iko na maavantage za mingi. Sasa manager alizisema hapa, vice president azirudilia, politique iko na avantage za mingi sana.
Bon, c'est vrai, il n'est pas politicien, mais iko na ile marelation tofauti tofauti na bapoliticien. Alors peut-être c'est pourquoi kuko batu benye balingia bakabebabeba hizo maneno eti no, voilà, il va postuler, il va postuler. Bon, sawa, supposons, prenons dans l'exemple kusema ki anaweza postuler. Kitu kenye alifanya d'abord Fizi Competition, c'est quelque chose yenye haiyawahi kufanyika mu histoire ya muziki ya Fizi. Mimi nawaza ni hivyo, nikisema hivyo mimi sikosei. Kushafanyika ma événements za mingi, lakini Fizi Competition inaweza kuwa ya kwanza aiza ya pili kama sikosei. Hivyo vitu vilifanyika kabla hata ya kuyua kama maélections za Baraka Flava ziko. Alibifanya dans le cadre ya kusaidia sanaa ya hapa muhiyo idée ya kutaka ku développer milieu yetu mu cadre ya muziki, puisque iko chini sana, sanaa yetu iko chini.
Na kama nilifikia kusélectionner muyo sens, c'est parce que mi najua capacité ya watu wangu. Mi najua nikasélectionner X personne, nikasélectionner PJ, Jasa, Altesse Melomane na wengine. Mi najua kwa pamoja tutafanya kazi yenye kila mtu atacomprendre kama changement ya sanaa ya Fizi. Bofete kwenye kuko nia kuna njia. Ilianza na Fizi Competition parce que ni comprendre kama il faut quand même niinue donc nionekane quand même na mie niko na nia ya kusaidia tarafa letu la Fizi. Na nilianzisha, naweza tulivisema hapa, nilianzisha Fizi Competition, nilikuwa sijajua kama ya maélection itakuwa. Donc ile idée haikukua.
Itakuwaje mtu mwenyewe alikuwa yuko mbali, sawa, ajue malalamiko ya wale watu wanateseka, alafu yeye akuja afanye kitu ambacho chenyewe watu wengine hawajafanya? Hiyo swali inaweza kujibiwa. Yaani ni mtu ambaye yeye ulisema eti alitoka huko Baraka Flava, ukienda tena utaiacha, lakini alitoka huko kwa malengo ya kufanya kile kitu, sawa, anakifanya kitu ambacho chenye watu walikuwa hawajawahi kukifikiria ama kukifanya, yeye anakifanya. Vipi huyu mtu akipata nafasi ya kuikaa sehemu hii watu tunampokea vizuri, atarudia tena kule kwetu? Si lazima ataendelea hapa hivi. Comité sortant, hatutaki sisi, hatutaki tuchukulie nafasi penyewe wao waliishia alafu tuanze kukosoa.
Sawa.
Hapana, sisi tunataka tufanye nini? Tufanye mambo yetu sisi yao nini, yawe mazuri.
Kwanza mi sikudénigrer kamati yenye iko natoka, sawa. Nilisema vitu benye biko wazi puisque depuis bako baya fanyaka kitu. Wewe unasikia? Sikudénigrer, nilisema kweli, sawa. Abaya fanyaka kitu kenye kiko bénéfique sanaa yetu ya hapa Baraka. Mais par contre wewe ungekuwa artiste, ungeweza kuelewa hivi venye mimi niko nakwambia. Ukijaribu kuorganiser concert kisha uende uonane na président wa Baraka Flava, ex président juu atatoka disila wa Baraka Flava, kama angekuwa angali uangalie ma exigences zenye utapewa, labda ufanye hivi ufanye hivi. Msanii uko nalilia bo suppose mtu anatoa msanii wake nje anamleta hapa, sawa. Eske hiyo ni maendeleo yetu ni maendeleo ya sanaa yetu ama ni business yenye kuna fanya? Hiyo ni business, haituongezei kitu, si sa vile basani na haiongezi kitu kumiziki ya hapa. Uko unaona ile kitu. Alors hiyo kauli ya kusema nilidénigrer, sikudénigrer, mais niliongea njo réalité ya vitu yenye.
Mie peke en principe ou bien à la base, mie peke au sie kamati ya Baraka Flava yenye tachaguliwa, Mungu akasaidia, hatuwezi weza kufaire à ce que sanaa yetu ya Fizi iévolue ama kuinua na kusisimua. Kwa kuinua na kusisimua, il y a des aspects. Kuko aspect interne na aspect yenye ko externe. Aspect interne, il y a des contributions ya bastar ile inakuwa ya bastar, et puis il y a des contributions aussi ya sie baku viongozi. Na sur aspect externe, nili essayer ku créer ma relation, zile ma relation ndio zitapermettre à ce que vile vile tuko na prévoir kuhusu sanaa ya Fizi, ile management yenye uko naongelea ifanyike à travers appui yetu na yabo. Bon, neno ya mwisho ni kusema kama il est grand temps na ni moment ya changement. Miaka yenye napita pale ya de ce président balijitahidi, mais kwa sasa hivi sanaa yetu ya Fizi iko chini. Uangalie choix nzuri, choix yenye iko basé sur l'avenir ya sanaa yetu ya Fizi. Wakaangalia hicho kitu, Na wanafanya choix iliyo bora zaidi. Honnêtement, sana ya Fizi utakuwa changement, na ile itakuwa ni changement yenye iko palpable. Moi je promets mu moins ya 5 mois vous allez voir les changements. Unasikia, mu moins ya 5 mois ile muiretenir, mu moins ya 5 mois mutaona hiyo changement. Donc nous avons besoin ya changement, na ile changement c'est moi. Niko numéro 1 ku liste. En tout cas watu wajikaze, wajitolee, wa mbali wa karibu wajitolee ili wafanye choix iliyo bora. Choix iliyo bora ni choix numéro 1. Asante sana.